Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Suratul Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkimshukuru nitakuzidishieni na mkimkufuru basi adhabu yangu ni kali. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anachotueleza ni kuwa anatuhitajia sisi tuwe wenye kushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya baraka zake za aina mbalimbali ambazo alizotujalia katika maisha yetu. Na pindi ambapo tutakapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatuongezea baraka zake katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tumshukuru katika hali tofauti. Tumshukuru kwa kuzungumza ama kwa kusema, pindi ambapo tunapozungumza katika maisha yetu kwa kutumia maneno yetu, kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kivitendo, na hilo ndo la muhimu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe watu ambao wenye kuangalia yale ambayo tulikuwa hatuna katika maisha yetu. Tusiwe watu ambao wenye kulalamika kila mara katika maisha yetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, anasema kama mtahitaji baraka zake zizidi katika maisha yetu, basi tuwe wenye kumshukuru katika maisha yetu haya ambayo tujalia katika ulimwengu huu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kumshukuru katika maisha yetu haya, na atujalie baraka zake hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaoridhiwa hapa duniani na kesho akhira. Jazakumullah khairan, mpaka hapo baadaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.